Swala la kwanza, huyu auliza kwamba mtu aweza kuwata sunna ya swala basi tu, basi mimi sitaki uketi tahiyatu, au kuna udhuru, nataka kuifupiliza hii swala, niwahi jambo au tahiyatu. Umefahamu? Nyingine ni nini? Ni hiyo tahiyatu. Maadamu kama ulivyosema wewe ni sunna, waweza ukaiata. Lakini sasa tukwambie, kama wewe kuwa mkweli, waweza kula wali bila kitoweo? Huwezi? Jibu, waweza kula wali bila kitoweo? Huwezi? Yawezekana. Kitoweo hichi uambiwe leo takaule tu bila kitoweo, utaonaje? Ha? Jibu, utoe sauti nikusikie. Umeambiwa mke wako tena kwambia mume wangu nyama hii, lakini nakuomba leo kula tu hii nyama iate hapa hapa kati. Utaona vipi? Ukinifungulia meno huyanijibu, nijibu lolote. Hana sababu yoyote, basi tu yo nataka nikuone kitoweo kula kwa mato eo. Tungemuuliza fulani hapa, ungeonaje? Umedhulumiwa. Kwa sababu kwa nini ukatazwe na hakuna sababu ya msingi? Kwa nini na wewe iate hakuna sababu ya msingi? Wajua haikuwekwa kuwa haina maana, haikuwekwa kuwa haina, na ni mfano tu nimekupa, lakini tashahudi na kitoweo, tashahudi ni muhimu kuliko kitoweo. So kitoweo mpambo tu. Maanake mathalan wewe nyama gani hupendi? Labda ya binadamu, ya ng'ombe hupendi? Maanake mimi ya binadamu tu sipendi. Sasa umeletewa wali na nyama ya ng'ombe, umeletewa kitoweo, hukuletewa faida yake, lakini na wewe hupendi kama hukuletewa. Sasa tashahudi si mfano wa kitoweo, maanake aletewa wali na nyama ya kuku, ameletewa kitoweo. Nyama ya mbuzi ni kitoweo, nyama ya kondoo ni kitoweo, nyama ya kasa ni kitoweo, nyama ya pweza ni kitoweo. Lakini misili ni wewe tu. Lakini je, atasema mmeletewa chakula bila ya kitoweo? Utasema na wewe umeletewa? Ni wewe kitoweo kiko huli. Lakini swala kila kiliowekwa ndani ni muhimu dhati yake, ni muhimu dhati yake. Pale uambiwapo kwamba imeswihi hata kama hukufanya, ni kukhafifishiwa kwamba binadamu. Lakini angalia wewe umeambiwa ukisahau sujudu sijda sahau, ukiata ile tahiyatu kwa kusahau. Kwa nini uambiwa sujudu sijda sahau? Ili ujue umeacha kitu ambacho kwamba kitu kile ilikuwa haipendekezi. Kuna tishu hapa ndani, fungua hapa ndani, kuna tishu hizo hapo juu. Kuna kitu ambacho kwamba wewe umekiata, haipendekezi ile swala kuswaliwa namna ile. Kwa hiyo jitahidi wewe, wajua kwamba sunna zimewekwa kwa ajili ya nini? Hizi sunna baada ya swala. Wewe angalia, si utaswali adhuhuri kisha umeambiwa kuna sunna baada yake. Wajua imewekwa kwa nini? Ili ikiwa kuna upungufu wowote ikave. Sasa wewe ile yenyewe huipunguza. Wewe umeambiwa swali kamili na ukimaliza engeza na ni kama pale umwambia hapo bwana, chukua hii pesa na hii chukua in advance, akiba ikiwa imepungua utafanya nini? Sasa wewe umpunguzia kwenye ile rasilimali, tarajia tena kikiwa hakutosha atatimizia kwa manake huyo ataota shahudi kweli, ataswali baadia? Ha? Ule aswalio, ule anayeswali swala yenyewe ya faradhi huipunguza kweli, ataongezea sunna yu? Ha?
Kwa hiyo usijue kwamba kuna siri zile kuwekwa vile vitu na vina umuhimu wake sana sana sana. Mimi hukariri siku zote, swala si jukumu, swala ni nafasi. Unajua maana nafasi? Unajua tofauti ya jukumu na nafasi? Ha? Wewe umeoa wewe? Mungu atakujalia upate mke. Kama una tamaa mwenyewe kutaka kuoa, kama huna tamaa Mungu akubadilisha uwe na, tusikuombee kumbe mwenyewe hata hakuna dua mbaya kama hiyo. Oh, usiniombee kuoa mimi. Tuwaombee wengine. Sasa tunataka tumuulize alooa. Wewe umeoa? Uko na bibi wawili? Oh, uko na watoto wawili. Umeona uko na bibi wawili, kwambia fanya bidii na hizo mbili zilobakia ukamilishe. Sasa wewe usiku uenda zako nyumbani? Usiku uenda nyumbani? Kwa nini uenda nyumbani? Ah? Ah, wewe Kiswahili tutachengana. Tuzengee mwingine, nani mwingine? Wewe una wawili? Hata mmoja si ututosha tu, lakini tuna swala muhimu tutaka tukuulize. Usiku uenda zako nyumbani? Kwa nini uenda nyumbani? Ah? Kama ilikuwa si haki? Mimi napenda ukweli. Kwa hiyo huyu henda kwamba ni jukumu. Kwa ufupi yeye yuenda kwamba ni jukumu atakiwa ende. Kama ilikuwa si jukumu hangekwenda. Amesema mwenyewe, mimi henda nyumbani si jukumu, napenda kuwa nyumbani na mke wangu. Napenda ile nikiwa kuna kwa mke wangu naona raha. Si masala kwa jukumu. Hata kama ilikuwa atakaa ende aso, mimi ningekuwa nataka kwenda. Sasa yule endao jukumu ni pale ukimtafash tu bwana, mimi mwenyewe afadhali kama nilikaa nje. Sababu yeye huku amekuja kwake nini? Majukumu. Uzuri umeniambia kweli, Mwenyezi Mungu akuzidishie, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tumefahamu? Tumeona tofauti. Sasa kuna watu huswali kwa swala ni jukumu. Ndipo pale ikiwa ataipiga chap chap, leo na haraka bwana, acha nipige chap chap. Maana yake upige chap chap ni kuondosha lile. Lakini kwa nini nipige chap chap? Hii ndio nafasi yangu. Wewe utakubali kama huyaoa, lakini wewe hatu. Lakini ungekuwa umeoa tungekuuliza mtu akwambie basi ingia uage chap chap. Hutokubali? Utakubali? Yaani uage ukalale na mkeo chap chap utoke, utakubali? Bana. Imma fadhali twende au nikiingia usini harikishi. Kwa sababu wajua jambo hili halitakiwi kufanywa nini? Kuharikishwa. Kwa nini wewe unapozungumza na Mungu wataka uharikishwe? Tena wengine hukwambia sawa bwana, ngoja mara moja nipige mara moja. Ha! Yaani aipige ile swala mara moja, msije mkanifahamu vingine, maanake watu kufahamu sivyo ni haraka. Yaani ukwambia ngoja niingie msikitini mara moja nipige mara moja. Watanzania kwambia niibute. Ngoja niibute mara moja. La haula wala quwwata illa billah. Jukumu hili lako. Kwa hiyo tusitukue swala ni jukumu, tutukue swala ni nafasi. Nikuulize ndugu yangu, waitwaje? Hamisi. Wewe katika maisha yako watamani uonane na nani uzungumze naye, upate nafasi ya kuzungumza naye? Rais, ha? Kuwa mkweli, atamani aonane na rais. Haya, uambiwe rais amekubali kuonana na wewe Jumatatu, hiyo Jumatatu, kesho Jumanne aweza kuonana na wewe lakini kama dakika 5, lakini Alhamisi aweza kuonana na wewe hata masaa 5. Utakubali ipi? Kesho tayari nafasi iko, lakini ni dakika 5 tu. Alhamisi iko nafasi mpaka masaa 5. Utataka vipi? Kwa nini hutaki kesho? Kwa nini unataka muda mwingi? Oh, ni nafasi umeipata, wataka uipatilize. Kama ulikuwa unajua kuenda kwa Mola wako ni nafasi umeipata, ungeipatiliza. Tatizo wewe unaenda kuswali, huoni uenda kuzungumza na nani? Huoni uenda kuzungumza na nani? Mola. Tungejua kwamba sisi pale tunapoenda kuswali hatwendi ni kuswali kwa maana ya Kiswahili ndio kuswali bwana, ngoja nikaswali mara moja.
Mimi nendao kuzungumza na Mungu. Je, wewe wafaa kuzungumza na Mungu mara moja tu? Sema, lakini si kuna na dhuhuri, kuna na alasiri. Una hakika utaifikia? Siku zote waambiwa ukipewa ile nafasi. Sisi kizungu, nyinyi kizungu nena never come twice. Nasemaje? The opportunity never come twice. Nafasi haziji mara ngapi? Hili wewe ni nafasi utakao kuipata na Mola wako, usidhanie kwa utaipata tena. Sema ni hii, pata pata potea, yani ndio hii hii, maliza sasa hapo. Si amekupa nafasi, una hakika atakupa tena hiyo? Kwani wewe kama alikuwa hataki ndio kusimama mbele yake ungekwenda? Amekupa, ipatilize. Ya Rabbi, umenipa, nisikiliza sasa, mpromoshe sasa hapo. Lakini wewe ngoja nikaigonge mara moja. Umeona nikugonga tu, basi nenda kagonge dudu ule ende zako. Na ndio swala zikawa hazileti athari kwetu sisi, kwa sababu sisi twenda ni jukumu, hatuendi kwamba ni nafasi. Tumefahamu vizuri hapo ha? Asante. Naam.